Basi nami namtukuza Mwenyezi Mungu nikimshukuru asubuhi njema ya leo, ni kwa sababu ya wema na uzima na uhai aliyonikirimia. Nikisimama mbele yenu ni mwenye dhambi, mwenye dhambi aliyekombolewa na Yesu mwaka ule wa 2009. Bwana alinipata mchafu mno, sifai, na akanipenda jinsi ilivyokuwa, na akaona ni bora mimi niwe mmoja wale ambao wataendelea kupiga vita hivi vya kwenda mbinguni. Basi nafurahia wokovu wa Mungu kwa sababu alinipata nikiwa na hofu nyingi, na aliponipata akaniondolea hofu ya yale yote yaliyokuwa yakinisumbua. Basi nikisimama mbele yenu nashuhudia kwamba Yesu huyu analinda, Yesu anaokoa, na Yesu anapatia mtu nguvu katika safari hii. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo siku ya leo niko na ujumbe wa Mungu, na ni ujumbe ambao ni wetu sote ili tukapate kubarikiwa. Ujumbe wa siku ya leo ni juu ya kumtolea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Habari za kumtolea Mungu tumezisikia sana, na imekuwa kama ndio mahubiri katika makanisa, katika watu wa Mungu. Tukifungulia vyombo vya habari tunaona wahubiri mbalimbali wakiongea juu ya kumtolea Mungu, na Wakristo wamekuwa na maswali mengi na kujiuliza, hii kumtolea Mungu, ninamtolea Mungu, je, ni Mungu ninamtolea ama ninamtolea mwanadamu? Hayo ndio maswali ambayo tunajiuliza hadi wa leo. Ndio maana hatuwezi kusimama sawasawa na kazi ya Mungu kwa sababu ya maswali tuliyo nayo. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambapo inatangazwa ya kwamba kuna wakati wa kumtolea Mungu, akili yako inakupiga kwamba hizi pesa ama hiki ninachokitoa hakimwendei Mungu, bali unamuona yule ambaye amewekwa pale kwa ajili ya kumwakilisha yule Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tunakosa kumuona Mungu maishani mwetu. Si kwamba Mungu hayuko, lakini hatumuoni Mungu, tunamuona mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio pale tunapotoa hata katika kanisa, utapata Wakristo wanataka kujua hasa pesa yangu niliyoitoa mimi imeendaje, imefanya kazi gani? Mimi ninatoa pesa nyingi sana ndani ya kanisa, lakini zinafanya kazi gani? Ninataka kujua. Hilo ndo swali uko nalo. Bwana Yesu asifiwe. Basi siku ya leo ninakuletea injili ya Yesu Kristo, habari za Mungu mwenyewe. Tumesomewa neno hili la Wafalme wa Kwanza mlango ule wa 17 kuanzia ule mstari wa kwanza hadi wa 16. Hizo ni habari za Eliya mtumishi wa Bwana. Eliya alikuwa ni mtumishi wa Mungu aliyekuwa ameitwa na amepewa mamlaka na nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini sikia hii, najua hilo ndio swali unajiuliza hata sasa. Utapata mtu wa Mungu anasimama mbele yako, anafanya miujiza yote, anaponya watu, anatenda mambo ambayo wewe huwezi kuyafanya, lakini mwisho wa ibada anakwambia mtolee Bwana. Swali lako unajiuliza, huyu kweli kama ni mtu wa Mungu, mbona achukue pesa kwetu basi? Kwa nini asifanye miujiza yake akatengeneza miujiza huyu akapata hizo pesa ama akapata hizo mali? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hata watumishi wa Mungu kuona wameinuliwa, wameinuliwa ni kwa sababu ya sadaka zako wewe. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna sadaka zinashuka kutoka juu, wala haitawahi kutokea. Ninajua unajiuliza, Mungu akisema nakubariki si kwamba utakaa uzione. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anafanya tofauti na vile wewe unavyofikiria.
Ndio maana hatutaweza kumwelewa Mungu tusipokuwa katika neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu siri zake Mungu zimefichwa katika neno lake. Na ndio maana nimekuletea ujumbe huu ni juu ya huyu mtumishi wa Mungu aliyekuwa na uwezo sana, hata akasimama mbele za Ahabu mfalme ule na kumwambia ya kwamba kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi, Mungu wa Israeli, ninayesimama mbele yake, basi kuanzia sasa hakutakuwa na umande wala mvua kwa miaka hii, ila tu kwa neno langu. Bwana Yesu asifiwe. Na ikatendeka hivyo. Wakati akiongea maneno haya Eliya, ni wakati ambapo Ahabu huyu mtumishi alikuwa ametenda yaliyo maovu machoni pa Bwana. Tukisoma hapo 16 kuanzia mstari ule wa 31 tunapata habari za huyu Ahabu ambaye aligeuka na akainamia miungu ya Baali na hata kumwinulia madhabahu Baali na akawasharutisha watu wa mwabudu Baali. Hivyo ikawa chukizo machoni pa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Wajua kuna vitu Mungu akitaka kuviondoa hata bila kukuua wewe unapata shida. Bwana Yesu asifiwe. Kule kujigamba kwako kote, Mungu akafunga mbingu isinyeshe kwa miaka, hakuna mtu ataishi. Werevu wako wote na vyovyote unavyofanya, mashamba hayatatoa kitu, hautapata maji wewe ya kunywa, utamlilia Mungu. Mungu ana njia zake za kupunish watu wake. Si lazima akutoe uhai, lakini anaweza kukuonyesha kwamba mimi ndio Mungu na huwezi kunipita. Akafunga mvua miaka, kila mtu hapa anaongea kikwao. Haleluya! Basi huyu Eliya akaifunga mbingu, akaongea kama jinsi ilivyokuwa na nguvu ndani yake. Na baada ya hayo, Eliya huyu tunaambiwa ya kwamba Mungu neno lilikuja kwake akamwambia, ondoka Eliya, enda ukajifiche karibu na kijito cha Kerithi kinachokabili Yordani, ukajifiche, utakuwa utakunywa maji yale, nami nimeamuru kunguru wakulishe wewe. Huyo ni mtu wa Mungu atuma kunguru. Bwana Yesu asifiwe. Ndio ujue baraka zako zinatoka wapi. Haleluya. Sikiza kwa makini. Najua utanielewa, lakini mwisho wa siku utanielewa. Eliya akafanya kama jinsi Bwana alivyomwambia. Akaenda katika kijito cha Kerithi kinachokabili Yordani, akakaa mahali pale, na Biblia inatuambia kwamba Mungu alikuwa anatuma makunguru kuja kumletea mkate na nyama asubuhi na mkate na nyama jioni. Bwana Yesu asifiwe. Na tena vile kunguru alivyo, lakini Mungu alimtumia kuwa baraka kwa mtumishi wake. Kilipokauka kile kijito, neno la Bwana likamtokea, akaambiwa aende mpaka mji wa Sarepta, ulio mji wa Sidoni. Hapo amemwamuru mjane amlishe huyu Eliya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunakuja hapo. Wajua wewe mwanadamu hauna kitu cha kumpa Mungu wewe, hauna. Ulikuja empty, ulikuja bure, ulikuja huna chochote. Hakuna mtu ambaye anaweza simama aseme mimi Bwana nimekufanyia haya. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna. Ndio maana katika kitabu cha Ayubu 41 mstari wa 11 Mungu anasema, ni nani aliyenitangulia kunitolea hata nimulipe? Kila kilicho chini ya mbingu ni changu. Bwana Yesu asifiwe. Hauna kitu. Vitu ambavyo vimewekwa kwako wewe ni kama msimamizi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amekupatia ukae navyo. Ndio maana ukichunguza, uwe na kila kitu, uwe na majumba, uwe na magari, siku ambayo utatoka katika ulimwengu hizo vitu hazikufuati. Haleluya! Hata kama umeviweka ukisema kwamba ni urithi wa watoto wako na wajukuu wako, bado wataziacha pale pale. Zile ni za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Uliviona hapa, utaviacha hapa. Uache kujiringia na mali uliopewa na Bwana. Kilicho cha Bwana mrudishie Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Naye Mungu kwa sababu alitupa. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kitabu cha Wakorintho wa pili mlango ule wa 9 mstari wa 10 kinasema hivi: na yeye ampaye mbegu apandaye na mkate uwe chakula, atawapa mbegu za kupanda na kuwazidishia, na atayaongeza mazao ya haki yenu. Bwana Yesu asifiwe. Anayekupa mbegu wewe ni Mungu. Ukiona uko jinsi ulivyo, uko na kazi nzuri, uko na biashara nzuri, uko na kila kitu kile unachotaka, ni Mungu amekupatia. Bwana Yesu asifiwe. Naye Mungu kwa sababu amekupatia, anahitaji sehemu ya ulio nayo uirudishe katika madhabahu yake, ili kwamba ile madhabahu iendelee kutoa baraka katika vile vitu ambavyo Bwana ameweza kukubariki navyo. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ukiwa mpanzi mwema, unapopanda shamba lako, unapovuna, unatenga mbegu ya season nyingine ili upande tena uendelee kuvuna. Bwana Yesu asifiwe. Na mbegu huwa si nyingi, si mnajua nyinyi eh? Eka moja wewe ukapanda kilo 2 unavuna gunia 10 na si ni maajabu ya Mungu haya. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ulete vipesa vyako kidogo hapo anze kupiga kelele. Bwana Yesu asifiwe. Hao pesa zangu zaliwa. Ni zako, si zako. Unapomtolea Mungu, sahau na utoe kwa akili yako, ni mbegu umejipandia. Wakati unaendelea kupanda kwa Bwana, unaweka wingu la baraka juu ya maisha yako, na wakati inafika ile wingu linaanza kunyesha, ndio pale linaanza kufungulia milango kila mahali, unapata favors za wanadamu. Kama ni biashara zinaendelea, unapata kuona kwamba unafanikiwa. Ni yale matendo uliyokuwa kumfanyia Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tuache kuchokoza madhabahu ya Mungu kwa jina la kwamba mimi nilitoa. Bwana Yesu asifiwe. Ende ukapande mahindi, sababu wewe ndio uliyapanda. Kesho kafukue, angalie, ufukue tena kesho, hayatamea mahindi yako. Bwana Yesu asifiwe. Wenzako watavuna, wewe utakuwa kila siku niliweka mbegu hapo, niliweka mbegu. Basi wewe unasumbukia nini? Yaache yafe mahindi, yaoze, yatoe miche, yaendelee kuzaa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hivyo Mungu hana season ya wewe kutokutoa. Tazama mjane huyu aliyekuwa amefika mwisho, ambaye sasa alikuwa anasema niko na chakula cha siku hiyo, nile nife na mtoto wangu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hapa akaja mtumishi wa Mungu. Wewe ukawa na kitu ambacho unaona hiki ni aje, mtumishi wa Mungu ambaye nipatie, unaona wewe mtumishi ana mikono. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni conman. Huyu si mtumishi wa Mungu. Nilimwambia hivi nimefika mwisho, ananiambia ati tugawanye na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Haiwezekani. Wewe na mimi utamwita conman. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nakwambia saa hii wewe uje hapa tunachanga, umebaki na 100. Ugawanye 50 ulete, usema halafu ile ya sukari itaikosa. Inakoniwa mimi kanisa linanimaliza. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wameendelea kutangaza kwamba toka nije kwa Bwana nimeishiwa. Umeishiwa mwenyewe kwa sababu ya mawazo yako tasa. Bwana Yesu asifiwe. Utakosaje kuishiwa wewe na unatoa ukinung'unika, ukitaka kujua ninazitoa zinaendaje? Haleluya. Kama kuna mtu hatezi, wewe huwezi kuisha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi ya 24 mstari wa kwanza inasemaje? Nchi na vyote vizaavyo ndani yake ni mali ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Dunia na wote wakaao ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Wewe una nini?
Una nini? Uvae vae vizuri hapo useme hiyo ni Mungu amekupa. Bwana Yesu asifiwe. Cool down my friend, you have nothing to offer God. Ile uko nayo ana uwezo wa kuichukua kwako na huna uwezo wa kumzuia. Wakati alipokuwa anachukuliwa kwa Ayubu alizuia? Wewe ni nani? Kuwa mpole. Vitu ambavyo vimewekwa mikononi mwako ni wakati ambapo wewe umepatiwa ili kuvilinda, si kwamba ni vyako tu, bali ni mali ya Mungu ambayo hata mwisho wa siku utakapotoka katika ulimwengu huu hakuna kitu kitakufuata, vyote utaviacha jinsi vilivyo. Tuwe waaminifu kwa Bwana. Tuwe waaminifu kwa Bwana, kwa sababu hata kile tulicho nacho si chetu. Soma kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 5, pale ambapo Anania na Safira waliweza kuuza baadhi ya mali yao na wakafisha kwa siri sehemu aliyokuwa nayo. Wakaenda kwa Petro mitume wakiwaambia, haya ndio tumeweza kuuza, hii ndio ile thamani ya kiwanja tulichoweza kuuza. Lakini Petro akamwambia, mbona wewe unadanganya Roho wa Mungu? Basi unidanganye mimi Petro, unamdanganya Mungu aliye juu. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia, hata kilipokuwa kwako haikuwa mali yako. Bwana Yesu asifiwe. Na hata ulipokuuza ile sehemu uliyoiuzia pia haikuwa katika haki yako. Hauna kitu. Bwana Yesu asifiwe. Vyote utaviacha hapa. Mungu ni wa milele. Hivi vyote unavyoona hivi umewekwa kiateka, mpendwa. Kuwa mpole. Kuwa mpole sana, kwa sababu usifikirie kwamba umefika. Hizo hazitafika wewe. Wewe ni kitu bure. Hauna kitu wewe. Usijipige kifua. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo hata ukiwa na kidogo usijiulize mimi na kidogo. Kuna watu hapa anakuambia mimi sina. Wewe wacha nikwambie, kile ambacho Mungu amekubariki nacho, haijalishi ni kidogo, katika kidogo ulicho nacho, chukua hicho kidogo, mrudishie Mungu. Ana sababu ya kupatia wewe kile kidogo. Wakati ambapo mwanamke huyu alifika mwisho na akaona kwamba mtumishi wa Mungu ameniambia maneno haya ya kwamba hata nitakapotoa, wajua zingine zinaongelewa lakini zinaingia hapa zinatoka huko. Wewe ukiambiwa toa utabarikiwa, unaanza kuuliza wapi? Utabaki jinsi ulivyo. Huyu hakuwa na maswali, lakini tazama, kuna vitu ambavyo tunaweza vifanya kwa haraka na vitu vingine tukaanza kuwa na maswali navyo. Bwana Yesu asifiwe. Hata huyu alimwambia Eliya, kama Bwana Mungu wako aishivyo, sina mkate. Kwa sababu alipoulizwa maji aliondoka mbio tayari. Bwana Yesu asifiwe. Tunajua maji we. Mgeni akaja kwako kwamba maji wengia tayari wamtolea cha kizima ngba kunywa tosheke. Akasema ana njaa, unamwanza kumwangalia. Bwana Yesu asifiwe. Si ndivyo tulivyo? Unaanza kufikiria pengine ushapika chakula mpaka jioni, unasema chakula hii kipeana hii. Namwambia Bwana mimi siko sawa, hata sijapika hapa leo. Wewe ngeingia kwa jirani huko. Bwana Yesu asifiwe. Chakula hiyo ni mambo mengine. Bwana Yesu asifiwe. Lakini maji hata mtungi utasongezewa. Kunywa mtumishi wa Mungu. Jaze maji mbuye. Hayana gharama. Mtungi wa shilingi 15 pale hawezi kumaliza. Haleluya. Lakini unajua hapa akipiga simba hapa nini? Piga mahesabu hii nyama ni ya pesa fulani. Wewe ametia hasara mtumishi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naye huyu alijua alikuwa hivyo, alipoulizwa maji alikimbia. Lakini alipoambiwa na uje na kipande cha mkate akasimama. Akaanza kumwelezea mashaka yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba unajua hii basi ndivyo ni chakula cha mwisho hiki. Bwana Yesu asifiwe. Lakini naye Eliya akamwambia, fanya kama vile ulivyokuwa unataka kufanya, lakini wewe kwanza nitayarishie mimi nile, halafu nawe utayarishe na mtoto wako. Maana Mungu Bwana wa majeshi anasema na kwamba ile pipa la unga halitapungua na ile chupa ya mafuta haitaweza kuisha. Bwana Yesu asifiwe.
Na ikawa kama jinsi Eliya alivyosema. Tunaambiwa alikula kwa miaka mingi yeye na Eliya na mtoto wake. Tazama, wacha nikwambie kitu kimoja. Wakati unapomtolea Mungu umepanda mbegu. Sasa Mungu, wewe usitaki kujua unabarikiwa vipi. Wakati Bwana alipomtoa Abrahamu katika nchi ya baba yake na mama yake kumwambia enda nchi ile ambayo ninakutuma mimi, ambayo ni nchi ya Kanani ya asali na maziwa. Bwana Yesu asifiwe. Ikafika mahali ile Kanani ikakauka. Bwana Yesu asifiwe. Hakusai kitu na umetumwa na Mungu. Kama ni wewe basi umetumwa hapa kanisani na huna kitu, basi utabweka wewe, utazunguka kwa waombaji wote. Bwana Yesu asifiwe. Abrahamu akashuka akaingia nchi ya Misri na mke wake. Mali ya Abrahamu ilitoka nchi ya Misri. Listen, hatupati mapato yetu kwa watu ambao ni watakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu anajua pale anapata riziki yake. Mungu ana sababu ya kuunganisha na kitu fulani, si kwamba ati yeye amekudharau Mungu, lakini ametaka kuonyesha kwamba lazima kuwe na source ya wewe kubarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ukaamuka ndani ya nyumba yako wewe ukaanza kuona pesa zimejaa pale, kwa nini wasikimbia? Hata kama ni Mungu basi zimejaa kabisa, Mungu kabati. Bwana Yesu asifiwe. Uende shamba hujalipanda, lakini ukuone na mahindi hata limekomaa tayari. Bwana Yesu asifiwe. Utayala wewe. Utasema wewe jioni muone miujiza. Sasa hayo ndio Mungu hataki kuyafanya kwa sababu anajua atakusumbua wewe moyo. Lakini akikuunganisha na mtu ambaye amemtayarisha awe baraka kwako, haijalishi huyo mtu ni Mkristo ama si Mkristo, ni mcha Mungu ama si mcha Mungu, lakini amekutayarishia kwamba huyu ndiye source ya baraka yako, wewe usikatae kuchukua baraka hizo. Haleluya. Wakristo wanajenga makampuni. Ushaona wahubiri wanasema Bwana barikiwa, hapa kwa mimi nimejenga kampuni yangu hapo Kibarani, nitaajiri nyote. Bwana Yesu asifiwe. Kazi zipo hapo za Apostle Fondo amefungua hapo kampuni ya kuajiri Wakristo. Uliona ziona wapi? Mimi nikuhubiria na kuambia lete, lakini ukitoka hapa enda wewe, enda huko, Mungu atakuambia uende mahali popote, utafunguliwa baraka yako. Bwana Yesu asifiwe. Usini question niende wapi? Wewe toa, enda. Wacha Mungu afanye kazi yake. Wewe utasema niende wapi? Uenda upatie cheti ya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mhubiri anafungua kampuni na macomplex ya kuwa mwanzo akafanya hivyo. Sasa nataka tufanye tumpelekee yeye. Yeye mshahara ndiye anatulipa yeye. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ana njia za kuwafanya watu. Hiyo hata wacha niwaambie, hata mhubiri. Kwa mfano hapa kwa Punda tujenge makampuni hivi. Tuandike hapa alafu tuambie basi fungu la kumi mlete hapa ili mlete baraka. Sasa hii kanisa wewe imejenga kampuni, basi zile fungu za kumi zote unaanza kuhesabu. Tuko watu wangapi hapa? Wote 1 2 3. Pengine mko watu 100. Sasa wewe inabarikiwa, pesa zetu zita wametuajiri lakini wanazirudisha huku. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hataki hayo maswali. Ndio maana Mungu ana njia zake za kuwabariki watu. Hata wana wa Israeli hawakubarikiwa nchi ya Kanani. Wakatoka kina Yakobo na watoto wake wakimfuata Yusufu ndani ya nchi ya Misri. Wakakaa huko mstarehe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mali za Mungu zimefichwa, si vile ambavyo unafikiria. Nataka leo ufunguke masikio yako. Kile ulicho nacho si chako. Jitayarishe, mrudishie Bwana kilicho chake. Ukiwa mwizi wa mali ya Mungu, jichunguze, umrudishie Bwana kilicho chake. Lakini ninakwambia mimi, kama jinsi neno la Mungu linavyosema, wale wote ambao wamekuwa waongo kwa ajili ya mapato ya Bwana hawakuweza kuendelea mbele. Kina Anania na Safira, dreams zao zilikufia pale pale, walikufa. Wewe wafikiri ni kukufa hivyo? Wewe unaona ukija hapa kwa sababu hufi, lakini kazi hutaona mafanikio hiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Yaani una mashaka mashaka tu, ukienda kule mara umeshikwa na kitu, umeshikwa na hii, mara umeshikwa pesa zaenda, ndio unakufa basi. Ukifika tarehe 5 huna pesa hata kwa mfuko yako. Bwana Yesu asifiwe. Wapokea leo, kesho huna pesa. Haleluya. Sababu nasema nazuia hawajui. Nani anajua mimi napata shilingi 10,000, ngoja nipeleke 500 au danganye mchungaji, unamdanganya yule aliyekubariki wewe. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe waaminifu kwa Mungu, tumuone Mungu wapendwa, kwa sababu hayo ndio yanatufanya sisi tunakuwa na maswali. Lakini kuanzia siku ya leo nataka kila mmoja aweze kuyatilia manani kwamba si vile unavyoona wewe, na usiwe na maswali ya yale unayofanya katika kazi ya Mungu. Ukijaliwa na kitu kingi, fanya kama kwa uwezo ule Bwana. Kila mtu amepewa capacity ya vile atakavyofanya. Usianze kusema mimi nafanya kingi. So what? Unafanya kingi, angalia kile Bwana amekutendea. Wewe unataka kujilinganisha na Fondo ambaye anaani kidogo, alafu useme mbona mimi nimetoa 10,000, Fondo ametoa 500. My friend, hapo wewe utakuwa umepoteza network. Bwana Yesu asifiwe. Umepoteza network. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nasema mtu anatoa 10,000 alafu anaona Fondo ametoa 500. Anasema huyu Fondo huyu bana, mbona ametoa 500? Mbona mimi nimetoa 10? Kuna watu wana hiyo kiburi, waachana na hiyo kiburi. Kama wewe ni wa 10,000 toa 10,000. Kama ni wa 100,000 toa 100,000. Wacha kuangalia wa 20 anayetoa. Bwana Yesu asifiwe. Hatuko viwango sawa. Usijilinganishe na mwingine. Wewe umebarikiwa kivyako, usiangalie yeye. Bwana Yesu asifiwe. Mbona ujiulize mimi niko na nyumba, niko na gari, mbona usemi mbona wewe hana gari? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anaingia masikioni ama anaingia wapi? Tamu uchungu. Ukweli ni kwamba ukipewa ukweli unasikia uchungu, lakini utamu ndio huo. Utameza, utatema, utasikiza, utayaweka, lakini ndio dawa yake wewe utaishi nayo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa usianze kwamba kuna mtu anafanya alafu anasema mimi ndio nimetoa viti, mimi ndio nimefanya nini. Nani amekwambia utangaze wewe? Ni nani? Ushampatia Mungu, si mali yako tena. Ukishampatia Mungu unaweka na unasahau. Huwezi kuja kutusumbua hapo, mimi ndio nilileta hii, mimi ndio nimekuja na hii. Hata mtu akikuona kwa kiti anatamani aondoke kwa sababu ndio ulivinunua. Wewe shindwa wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ulivinunua kwa nyumba ya Mungu, basi vivi ni mliona Fondo. Fondo akiingia anataka vitu vimejaa. Ondokeni, ondokeni, Fondo amekuja. Mimi ndio na control hizo viti. Ushindwe kabisa katika jina la Yesu Kristo. Ukishaleta vitu ndani ya nyumba ya Mungu ni vya Mungu, si vyako tena. Hata ukaleta viti 200 hapa, wewe ukija ukikosa kiti, shukuru Mungu, watu wameleta kwa ajili ya hizo viti. Haleluya! Lakini usitusumbue wewe. Ununue basi tuwe na mashaka kabisa, hata ukikuona basi tuondoka kabisa. Bwana asifiwe. Tuombe. Asante Mwenyezi Mungu kwa ajili ya neno lako. Tunakushukuru Bwana kwa sababu ya wema na kwa ajili ya mafundisho yako Mungu, tunakuomba endelee kutuangazia neema yako. Najua hatuwezi kuyafanya yote yale unataka tuyafanye, lakini tuwezeshe pale Bwana, Roho wako ataweza kutuwezesha ili tuweze kuyatenda sawa sawa na jinsi upendavyo. Tunaomba hayo na ni kwa Yesu Kristo Bwana wetu.